Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwepo hapa katika mahafali ya 45. Ni kipekee namshukuru Mungu kupendelewa kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 45. Kwangu mimi ni historia. Nilikuwa naongea na diwani nikamwambia ndio kwa mara yangu ya kwanza nakuja kwenye shule ya Kilambo na kupokelewa ofisini. Mimi ni mzaliwa wa hapa, baba yangu amezaliwa hapa, lakini Kilambo huwa naipita tu kwa mbali, lakini leo nimepata fursa ya kuwepo hapa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, namshukuru sana mkuu wetu wa shule kwa ushirikiano ambao ameuonyesha kwangu, lakini pia namshukuru mheshimiwa diwani kwa sababu yeye ndo bosi wa kata ya Ruhota. Angeweza kusema bwana mgeni rasmi huyo hatumtaki, na mkuu wa shule asingepinga, si ndio bwana? Kwa hiyo mkuu na diwani wetu nakushukuru sana kwa kunikubali, kwa sababu naamini kupitia wewe leo imekuwa nafasi kwangu kuja na kuzungumza na wanaRuhota, kuzungumza na wahitimu wetu na kuzungumza na wazazi pia.